Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Naam, kwingineko, katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion amepata ushindi mkubwa baada ya mahakama ya leba kutoa uamuzi wa kumruhusu kuendelea kushikilia nyadhifa mbili, yaani wadhifa wake katika chama cha KNUT na vile vile wadhifa kama mbunge. Akitoa uamuzi, Jaji Maureen Onyango alielezea kuwa si kinyume cha katiba kwa Sossion kushikilia nyadhifa hizo kwani si mwakilishi wa eneo lolote la bunge. Waliowasilisha kesi mahakamani walitaka Sossion aondolewe kwenye wadhifa wake wa KNUT kwa vile yeye anashikilia wadhifa mwingine.
This is a nation we cannot divide. We must unite.
Very true.
And therefore, I declare there should be no war anymore. Let's work in peace and let us move on. I think the substratum of all this confusion has been whether I should be the MP at the secretary and the Secretary General at the same time. Now, the courts that have responsibility to interpret and arbitrate have made a